Baada ya Bioe kukataliwa na Dr. Fela kimapenzi, anajikuta akiropoka tu huku akiulizia haki yake. Bibie akamdhihaki sana Yeni kuwa hana uzuri wowote ule, kumbe mapenzi yanaweza kuua urafiki. Bioe akaondoka kwa hasira sana, akionekana atarudi tu kwa namna moja au nyingine. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya binti alizaliwa na kovu usoni, kovu lililomfanya akataliwa na wazazi wake pamoja na ulimwengu mzima. Kama hukuangalia sehemu ya kwanza, basi ingia kwenye comment section kisha gusa linki niliyoiweka hapo, nenda kaitazame. Kwa mliotazama, tuendelee na hatima ya Yeni. Sasa Bioe amefika nyumbani, anajiuliza maswali mengi kishenzi. Kwa hiyo wanaume wanamtaka Yeni na sio mimi eh? Bibi alikaa kila pozi, au Fela ni kipofu? Maswali hayamwachi apumzike, anajikuta akimchukia Yeni kinoma. Kwa hiyo Fela amesema sura yangu mbaya, ndo alisema hivyo. Pia alisema nisingetakiwa kuwa rafiki yako, eti unalaana, unaweza kurudisha nyuma maendeleo yangu. Nilishangaa sana. Hata hivyo nilimwambia sitoweza kumsikiliza kwa chochote kile. Bioe aliongea maneno ya uongo sana kumuhusu Dr. Fela, na aliyasema yote haya baada ya kuona Fela anampenda sana Yeni. Sasa ubaya ni kwamba Bioe anamwambia Yeni kwamba yuko kimahusiano na Fela kwa sasa. Yeni akajikuta ni mnyonge kinoma. Kwa hiyo ikitokea umeolewa na Adefela, mtaniache mwenyewe hapa nyumbani. Yeni akaanza kulia pale akijihisi uchungu kwa sababu yeye peke yake hatopata mume. Hatuwezi kuwa marafiki milele, kila mmoja atalazimika kuingia kwenye ndoa. Yeni akajikuta akikubali maneno ya rafiki yake, japokuwa ilikuwa ni kwa uchungu kinoma. Siku inayofuata Adefela amefika nyumbani kwa kina Yeni. Hapa akagonga mlango kishenzi. Mwamba akagonga sana, lakini asikii dalili ya mtu. Baada ya muda fulani Yeni anatokea. Nani wewe? Adefela. Bibi kusikia jina la mshikaji akamwambia kwamba Fela, rafiki yako haiko nyumbani, mimi sijamfuata yeye. Kwa hiyo ni nani umemfuata? Ni wewe, nimekuja kukuangalia Yeni. Fela, nimeshakwambia rafiki yako haiko nyumbani. Unataka kuona sura yangu ya kutisha? Unamaanisha nini kwani? Umenisikia nilichokisema? Bioe haiko nyumbani. Basi unaambia bibie akamkatalia Fela kuingia ndani. Lakini kabla Adefela hajaondoka akakutana na Bioe. Iko hivi, Bioe anampenda sana Adefela toka akiwa mdogo. Sasa hapa anamtaka mwamba aweze kuingia naye ndani kama mpenzi wake, lakini mshikaji anamkataa Bioe kabisa na anaamua kuondoka hapa. Bioe anajikuta akiumia kinoma kwa sababu ndo hivyo tena, Adefela amekwisha kumpenda Yeni. Sasa ni siku nyingine tena, Yeni alikuwa kwenye harakati zake za hapa na pale. Mara ghafla gari ya Dr. Adefela inasimama kando yake, kisha jamaa akashuka. Unataka nini Adefela? Nataka kuongea na wewe. Ni kwa nini umekuwa ukinikwepa sana? Tafadhali nakuomba uniambie kosa langu liko wapi, maana ulikataa nisikuone nilipokuja nyumbani kwenu, na pia ulikuwa na hasira sana. Usikasirike kiasi hicho bwana, mimi nakupenda ujue, nakupenda sana, yani nakupenda nyanga nyanga. Ndio maana nilimtuma Bioe aje akwambie ukweli, lakini nashangaa umekuwa ukinikwepa sana toka nilipomtuma yeye kwako. Sikia, mimi nakupenda sana, alafu natamani siku moja nikuoe, lakini usijali pia, kama hujanipenda hakuna shida kabisa. Kumbe ulimtuma Bioe kwangu? Ndiyo. Yeni akapoa pale, wakaingia kwenye gari na huku wakayazungumza mambo mengi kinoma. Adefela akamwambia Yeni kwamba alijua kweli litatokea kwa sababu alipomwambia kuwa anampenda sana Yeni, bibi alibadilika kinoma, na yote ni kwa sababu alianza kumpenda toka alipokuwa anasoma, ila yeye hakuwa anampenda hata kidogo. Basi unaambiwa Adefela akamwambia Yeni maneno yote ambayo Bioe alimwambia siku ile. Yeni akajisikia vibaya kinoma, maana alimwamini Bioe kama rafiki yake wa dhati. Lakini Adefela, naamini hakuna chochote kinachoendelea kati yako na rafiki yangu, maana sitaki kumsaliti kabisa. Yeni, ni mara ngapi nikuelezee ili uweze kuelewa? Mimi hapa na Bioe ni marafiki tu, marafiki wa kawaida, na sijawahi kumpenda hata kidogo, na pia sijawahi kumwomba awe mpenzi wangu. Omoyeni, wewe ndo mtu pekee ambaye nataka kukuoa. Lakini kwa nini Adefela? Kati ya wanawake wote hao umeamua kunichagua mimi ambaye nina kovu usoni mwangu? Unataka kumwoa mtu ambaye watu wengine wanamkimbia? Sikia nikwambie, watu wanakukimbia wewe ni vipofu tu, hawaoni hata kidogo. Fela anamwambia Yeni kwamba kuna njia ya kuweza kuondoa kovu katika uso wake, na Mungu akijalia atampeleka Uturuki akafanyiwe sajari, bibi atarudi soft kinoma yani. Bibi alipofika nyumbani akakutana na Bioe. Hapa akamwelezea kila kitu ambacho Fela amemwambia. Kwa hiyo alikuomba uingie kwenye gari lake na alishasema una sura mbaya. Wewe ni msaliti. Wewe ndo msaliti sasa. Ulifikiri sitojua? Ameniambia ananipenda, alitaka kunioa, wewe ulimdanganya tu. Bioe, sio vizuri kabisa. Kwani wewe unatakaje? Amesema hakuna kitu kinachoendelea kati yenu. Kasema nyinyi ni marafiki tu. Urafiki gani huo wa kijinga? Adefela anataka kukutumia tu wewe. Mwanaume gani ambaye atakuchagua wewe aniache mimi mzuri hivi? Yaani akuchague na huo mkovu wako, sura yenyewe mbaya hivyo. Sasa kama uliyajua hayo, kwa nini ulikuwa unaendelea kuigiza? Mimi mwenyewe nashangaa, najiuliza ilikuwaje nikawa rafiki yako. Sikia, yataisha tu, ni swala la muda tu. Bioe akazungumza maneno machafu sana mbele ya Yeni, kisha akaondoka na kumwacha pale. Haya bwana, usiku ukafika. Muda huu Yeni amelala kabisa, yani fofofo, lakini Bioe anakosa usingizi.
Bibie anajikuta akikosa raha kutokana na maneno ambayo alimwambia Yeni mchana. Basi Bioe akamwamsha Yeni pale, akamwomba msamaha kwa kile ambacho amemwambia mchana. Kisha anaongeza akisema alimpenda sana Adefela toka alipokuwa shuleni, na hiyo ndio sababu pekee ilimfanya azungumze maneno yale machafu. Yeni hana baya, akamsamehe pale na kisha akamkumbatia. Lakini mara ghafla siku inayofuata tunamwona Bioe akiwa kwa mganga. Amekuja kufuata nini ikiwa ameomba msamaha kwa Yeni? Unaambiwa bibie amepewa dawa mpaka za kunywa. Yote hii ni kwa ajili ya kumpata Fela, yani anamtaka Fela kinoma yani. Kisha kuna dawa nyingine dokta akamtaka aweze kukutana na Fela macho kwa macho, yani akishaipaka machoni anatakiwa kumuona Fela peke yake, asimuone mtu mwingine, na kama ikatokea akaipaka machoni na akamuona mwanaume mwingine, basi kitakuwa kimekwisha kuumana. Huyo huyo itabidi tu afunge naye ndoa, hakutakuwa na njia nyingine tofauti na hiyo. Bibi alifurahi kinoma yani mpaka akapiga goti, maana mganga alimhakikishia kwamba hii njia itafanya kazi. Basi haraka sana bibi akatimba mpaka nyumbani kwa Adefela. Bioe, naamini hakuna tatizo. Hakuna tatizo, nimekuja tu kukutembelea. Umekuja kunitembelea? Nini ambacho kimenikuta kwani? Bibi akaanza kumdanganya mshikaji akisema amekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha, maana kile ambacho alikuwa amemfanyia hapo kabla kilikuwa hakipendezi hata kidogo. Mwamba akamwambia amekwisha kumsamehe, lakini pia akamuuliza, nataka uniambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Lakini Adefela, wewe ni rafiki yangu, kwani kuna siku ambayo tumeacha kuwa marafiki? Mimi ni rafiki yako, alafu pia ni shemeji yako. Kisha bibie akamwomba Adefela amuonyeshe bafu lake, anataka kulitumia kidogo tu. Basi bila yana Mwamba akamwelekeza bafu lilipo. Baada tu Bioe kufika bafuni kwa Adefela, moja kwa moja akaanza kutoa tunguli zake kwenye mkoba. Wakati huku sebleni Adebisi anaingia. Huyu ni rafiki wa karibu sana wa Aje ambaye huwa anafuaga nguo za dokta. Kwa hiyo leo baada ya nguo kufuliwa, Adebisi amekuja kuzileta hapa. Na ikumbuke kwamba Adebisi alikuwa akimtaka Bioe kimapenzi, lakini bibie alikuwa akimkatalia mara kwa mara. Mwamba akamhakikishia daktari kwamba nguo zake zimefuliwa vizuri kabisa, yani ziko nadhifu kinoma. Dokta anamshukuru na kisha anamtaka msubirie aingie ndani kwenda kumchukulia pesa. Adebisi akawa ametulia kwa kujiachia pale, huku Bioe akapaka madubwana yake machoni akiwa na imani kwamba atakapotoka tu mtu wa kwanza kumtazama atakuwa ni Dr. Adefela na pia atampenda kinoma. Basi bibie akajiseti pale mechu mechu, moja kwa moja anaelekea sebleni kwenda kumtazama Adefela machoni, lakini haamini macho yake, kwani anapofika sebleni mtu wa kwanza kumuona anakuwa ni Adebisi. Bibie akajikuta akikinga macho yake pale, kwani mtu wa kwanza kumuona atakuwa ni mtu ambaye ataishi naye milele. Da, ni hatari sana. Akamhoji maswali mengi japokuwa Mwamba alikuwa mwelewi hata kidogo. Dokta aliporudi, bibi akawa anamuuliza kama atakuwa anamjua Adebisi. Mwamba akasema anamjua, yeye na Aje huwa anafua nguo zake. Bioe akaumia kinoma, maana mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Adebisi na amekuwa akimchukia sana yani. Na kisha kwa hasira sana akaamua kuondoka zake. Moja kwa moja bibie akarudi mpaka kwa mganga, huku analalamika kwamba maisha yake yameharibiwa kwa sasa. Bibie akamwambia mganga kwamba amefanya kama alivyomwelekeza, lakini shida ni kwamba aliyemuona si mwanaume anayempenda, ni yule anayemchukia kinoma. Na kiukweli bibi ampendi Debisi, hivyo anamwomba mganga aweze kumsaidia. Mganga anamwambia kama alimuona macho kwa macho, basi kitu cha kufanya kwa sasa ni kupanga tarehe ya ndoa, maana lazima waoane kabisa. Bibi akajikuta ametumbua tu macho pale, haelewi kile ambacho anakisikia kutoka kwa mganga. Basi mganga anamwambia kwamba achague kuwa kichaa au kuolewa na Debisi, maana kama atakataa kuolewa na Debisi basi ataishia kuwa kichaa maisha yake yote, jambo ambalo bibi hakutaka kabisa kulisikia. Baada ya kutoka kwa mganga, bibie akawa katika hali mbaya kinoma, anajikuta akilazimika kumkimbia Debisi, kwani mara kwa mara anakuwa akimtembelea nyumbani kwake. Mwamba anamwambia bibie kwamba anampenda kinoma, yani anatamani hata siku moja kama ikiwezekana aweze kumuoa. Japokuwa bibie anamwambia amwache, ampatie nafasi ya kupumua, kwani amekuwa akimsumbua sana kwenye maisha yake. Lakini unaambiwa ndio hivyo tena, Mwamba amekwisha kumpenda bibie, yani anampenda kinoma yani. Sasa wazee, tuje moja kwa moja upande wa kina Yeni pamoja na Fela. Sasa ilikuwa ni baada ya kutoka Uturuki, ilikuwa ni baada ya sajari. Ngozi ya bibie inaonekana nzuri kinoma, uso wake una mvuto sana. Hapa akampigia mshikaji magoti akimwambia anamshukuru sana, licha ya mshikaji kumtaka asimpige magoti kwa sababu yeye si Mungu, amefanya hivyo kwa sababu anampenda kinoma. Bibie anamwambia kwamba haamini kama ngozi yake imekuwa ni nzuri kiasi hichi, yani anavutia kinoma. Basi Yeni akawa anamshukuru sana mshikaji akisema yeye ni msaidizi wake, maana wakati ambapo wengine wamemkataa yeye alimpenda na akamsaidia mpaka kumfikisha hapa alipo kwa sasa. Unaambiwa basi bibi akamwahidi mshikaji kuwa hatomwacha hata siku moja, atampenda siku zote za maisha yake. Anamwambia mshikaji kwamba hataweza kumchiti, atampatia penzi lake bila kulivujisha. Adefela akawa anatabasamu tu pale, maana anapata ahadi ambayo sijui kama inaweza kutimia. Bibi akasema anampenda sana, Mwamba akamjibu pia anampenda kinoma. Basi unaambiwa wakapiga kumbato la kituristi pale, shit goddammit, take it or leave it. Ukitaka wameshapendana, usipotaka wameshapendana.
Na wanamalizia kwa kisi pale. Basi unaambiwa baada ya Bioe kuweza kuingia kwenye mtego wa Debisi, amejikuta akiteseka kinoma, kwani mshikaji alikuwa ni mlevi tu, anampiga kila siku. Wakati Yeni na mpenzi wake alipofika, wanamkuta bibi ni mjamzito na pia ana makovu kila mahali katika mwili wake. Unaambiwa basi Bioe akawa anampapasa Yeni pale, haamini kwamba kovu limekwisha kutoka. Wakati huo Yeni pia anamshangaa sana rafiki yake baada ya kumuona ana makovu kila mahali. Ikabidi sasa Bioe aweze kuelezea kila kitu ambacho kimetokea wakati ambapo Yeni alikuwa Uturuki kwa ajili ya kufanyiwa sajari. Bioe anasema alianza kuishi na Debisi kama mpenzi wake, na hapo sasa akawa anamshushia kipigo kila siku. Unaambiwa bibi alilia sana bila ya kusema ukweli ni kitu gani ambacho kilimpelekea aweze kuwa na mahusiano na Debisi. Yeni akamtaka aweze kuachana naye, lakini bidada anasema ni ngumu kuweza kuachana naye, yani haiwezekani hata kidogo. Baada ya Yeni na Fela kuweza kuondoka, bibi akajikuta akilia kwa uchungu kinoma. Akakumbuka ule msemo unaosema roho mbaya haijengi. Alitakiwa tu kuachia, angemwacha Fela aweze kuwa na mpenzi wake. Hapa alipo kwa sasa, akimwacha Debisi anaweza kupoteza maisha kabisa, ni ngumu kinoma. Siku moja hivi bibi alikuwa zake mtaani, mara ghafla anatokea Bambo. Nadhani wengi wetu ambao tumeangalia sehemu ya kwanza tunamkumbuka kabisa huyu mshikaji. Kipindi ambacho Bambo alikuwa ni kipofu, alikuwa na mahusiano na huyu binti, lakini baada ya kupona alimkataa kabisa. Na sasa baada ya kumwona akiwa hana kovu usoni mwake, amejikuta akimpenda tena. Wakati huo Yeni hana muda naye kwa sababu wanaume wenzake walimpenda, hawakujali kuhusu kovu lake kama jinsi ambavyo alifanya yeye. Basi unaambiwa Mwamba alipofika nyumbani anamwambia rafiki yake kuwa amemwona Omoyeni, na kitu cha kushangaza ni kwamba hana kovu kabisa usoni mwake, anaonekana kuwa mzuri kinoma. Siju anamuuliza kwa hiyo shida ni nini? Bambo anamwambia amekwisha kumpenda, anajisikia mapenzi mazito sana juu yake, na kama itawezekana basi atamtongoza upya waweze kuingia kwenye mahusiano kwa mara nyingine. Siju akacheka sana yani, maana mshikaji alikwisha kumtukana sana. Unaambiwa alishawahi kumkataa Yeni akisema hawezi kumpeleka kwa wazazi wake, hafai hata kutambulishwa, unaambiwa. Sasa inakuwaje sasa hivi amemwona bibi amekuwa softi, anamtaka tena kimapenzi eh? Kwa sababu ya maneno ambayo Mwamba alikwisha kumwambia Yeni. Siju anamwambia hawezi kumuunga mkono, hivyo anamwacha peke yake katika hii vita. Wazee, moja kwa moja tunarudi mpaka nyumbani kwa mama yake na Yeni. Hapa kuna msiba mkubwa kinoma. Unaambiwa mama yake Yeni amekwisha kuaga dunia, yaani amefariki kabisa. Hapo unaambiwa wazee wakawa wanashauriana jinsi ambavyo wanaweza kumfuata Yeni na kumpa taarifa ya kifo cha mama yake, lakini wakawa wanachoka kwa sababu huyu mama alikwisha kumkataa kabisa mtoto wake, akasema hata kwenye msiba siwepo. Hata hivyo mama amekufa wakati ambapo hajui mtoto wake amekwisha kubadilika, sura yake imekuwa nzuri kinoma. Basi baada ya kupata taarifa za kifo cha mama yake, bibi akajikuta akilia kinoma huku akijilaumu. Kisha akawa anasema alikuwa hamchukii kabisa mama yake, alikuwa anampenda sana kutoka moyoni. Licha ya wazazi wake kumkataa, bado bibie alikuwa akiwapenda kinoma. Na hapa basi tunajifunza chuki sio kitu kibaya, hata kama mtoto wako ni mlemavu basi mpende kwa moyo wote. Basi unaambiwa mara kwa mara Bambo akawa anafika nyumbani kwa Abioe. Hapa akawa anamtaka aweze kumsaidia ampate bibie, lakini bibie alikuwa akimkataa kwa sababu anayekumbuka maneno machafu ambayo alikwisha kumwambia Yeni. Bambo aliomba sana, lakini Abioe hakutaka kumsikiliza, hivyo akamwacha hapa. Mwamba akajikuta akijilaumu kinoma, yani amekwisha kumpoteza mwanamke ambaye angekuwa kila kitu kwenye maisha yake. Lakini siku moja hivi Abioe akapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Yeni. Hapa bibie akawa anamshawishi Yeni ujinga, akimwambia Bambo anampenda kinoma kuliko hata jinsi ambavyo Fela anampenda, kwa hiyo anamtaka aweze kumfikiria japo kidogo tu. Lakini hili jambo ni gumu sana kwa upande wa bibie, kwa sababu hawezi kumsaliti mwanaume ambaye aliweza kumgharamikia, kumsaidia na kumpenda wakati ambapo hakuna aliyempenda. Wazee, ikumbuke kwamba Abioe anampenda sana Fela, hivyo akawa anatia juhudi sana kwenye kumshawishi Bambo. Unaambiwa bibie akawa anamtaka Bambo aweze kumwandikia Yeni barua ya mapenzi, barua ambayo itaelezea jinsi ambavyo walifurahia tendo la ndoa siku ambapo walikutana kipindi cha nyuma. Basi bwana, unaambiwa mshikaji akakaa chini akaandika uchafu wote ambao waliufanya ile siku. Yaani kila kitu kichafu ambacho nakijua kuhusu mapenzi, huyu mwamba alikiandika kwenye karatasi bila ya kujua kwamba Abioe alikuwa na mpango mchafu sana. Kisha mtu wa delivery anapofika nyumbani kwa kina Yeni anamkuta Defela. Mwamba akasema apewe tu, anaweza kuifikisha kwa bibie. Akichukua barua ile na kuingia nayo ndani bila kujua kwamba kilichoandikwa ndani ya barua ile kilikuwa ni kichafu kinoma. Bibie aliporudi na kuisoma barua ile akajikuta akishtuka sana, maana ilikuwa imeandikwa uchafu wa kutosha. Itakuwa ni mbaya sana kama ikitokea mume wake ama mpenzi wake akaweza kuisoma barua ile. Jambo zuri ni kwamba Fela hakuwa na kiherehere, hakutaka kabisa kuisoma barua ile. Haraka sana bibi akafika nyumbani kwa kina Bambo. Mwamba anamwambia kwamba alikuwa anampenda na bado mpaka sasa hivi anampenda kinoma, hawezi kumsahau. Bibi alimfokea sana akimwambia nyamaze, na kisha anamwambia atamnyosha kama akijaribu tena kuandika barua kama ile au kama akijaribu kuweza kumfuatilia tena. Maana kipindi ambacho alikuwa na sura mbaya, alipokuwa na kovu, Mwamba alimkataa. Licha ya kuwa bibie alimpenda huyu mshikaji kipindi ambacho alikuwa hana macho, yani alikuwa kipofu kabisa. Sasa huko kwa Bambo alipotoka, bibie amekwisha kuambia ukweli kwamba Abioe ndio mtu pekee alimpatia wazo la kuandika barua ile chafu. Kwa hiyo yeye ni moja kwa moja akafika mpaka kwa rafiki yake huku akamfokea kinoma.
Akimuuliza ni kwa nini anamfanyia hivi licha ya kuwa kwenye mahusiano na Debisi. Bibi akamtazama tu kama kinyaa, hakutaka kumjibu kitu chochote kile, akamwacha kisha kaka zake kwenye kochi. Sasa bwana, unaambiwa siku moja hivi Adefela akaipata ile barua ya Bambo, akawa anasoma kila takataka ambayo imeandikwa na Bambo, jinsi ambavyo Yeni alikuwa kinjoi tendo. Naambiwa hii barua ikaumiza sana moyo wa Adefela, mwamba akajikuta akiteseka sana yani, ila tu ikabidi amalizie kuisoma barua ile, japokuwa hakuamini kabisa kwamba Yeni ndo alifanya kitu kama hicho. Baada ya pale moja kwa moja akafuata Bioe akimwambia haamini kile ambacho Yeni amemfanyia. Yeye kwa jinsi anavyoamini Yeni amemchiti. Wakati huo Bioe anamwambia yote haya yanamkuta kwa sababu alimkataa kimapenzi. Laiti kama angemkubalia basi asingekuwa anapitia mateso kama anapitia kwa sasa. Wakati huo Adefela hajui kabisa kwamba Bioe yuko nyuma ya huu mpango. Bibie akamwambia mshikaji kwamba kama anataka kuhakikisha arudi nyumbani kwake kwa sasa hivi atamkuta bibie akiwa na Bambo. Haraka sana mshikaji akaingia kwenye gari lake moja kwa moja anaharakisha kwenda nyumbani. Basi gari yake ikatoka spidi sana unaambiwa. Kweli bwana, huku nyumbani kwa Adefela anapoishi na Yeni, Bambo Katimbo unaambiwa yuko bize kinoma huku akimwomba bibie aweze kumsamehe. Mwamba anamwambia alikuwa anampenda na bado anampenda na hataacha kumpenda hata siku moja. Basi mshikaji akainama akilia kinoma huku bibie naye akijaribu kumtuliza. Akamnyanyua mshikaji anamfuta machozi. Wakati wanaendelea na hili jambo akaingia Adefela. Ikawa ni kwamba mwamba amekwisha kumfumania mpenzi wake, kwa hiyo hapa hakuna mapenzi tena. Kwanza akaanza kwa kumpa dozi Bambo, akamweka kofi kali kinoma huku akimtaka atoke nje. Wakati huo Yeni anamwomba Fela aweze kumsamehe, japokuwa mshikaji hakutaka kumsikiliza. Mwamba kazama ndani, yuko biza anapaki nguo zake kwenye mabegi, anataka kuondoka hivyo. Bibie akajitahidi sana kuomba msamaha, lakini mshikaji ndio hivyo tena, akawa ameondoka na kumwacha. Sasa baada ya pale Yeni akamfuata Bioe akamwashia moto kishenzi, maana yeye ndo sababu ya kila kitu kutokea kwenye maisha yake. Amegundua kwamba yeye ndo alikuwa anamwagiza Bambo aje kumfanyia mabaya. Wakati wa Bioe anasema asingeweza kumwacha, akaendelea kuishi na Fela, huku anamwambia Yeni kwamba alimzunguka na kumchukua mwanaume ambaye alimpenda toka alipokuwa mdogo. Bioe akabakia na mpenzi wake ambaye ni Adebisi, muda wote anawaza pombe tu, na hata ikitokea bibie akamwomba hela ya matumizi, basi mwamba anamkatalia kabisa. Mwamba anamwambia pesa aliyokuwa nayo ni ndogo tu, inatosha kununua pombe peke yake. Na pale ambapo bibie anajaribu kuleta kamdomo, mwamba anamweka makofi na hatimaye bibie anadondoka chini na kupoteza maisha kabisa. Wakati huo Dibisi na yeye anajutia kwa kile ambacho kimetokea, maana tayari amekwisha kuua, hivyo huenda akaishia jela kabisa. Yani zimepita siku nyingi sana yeye akiwa peke yake, na hii ni baada ya Fela kuweza kumwacha. Bibie kuwa na machungu mazito kinoma. Kwanza kwa sasa amesalitiwa na rafiki ambaye alimwamini sana, alimuona kama binadamu aliyebakia anayemjali na kumpenda. Lakini mara ghafla Bambo anakuja amemleta Fela, anawataka hao wawili waendelee na mahusiano yao. Anajua kabisa kwamba alikwisha kuwakosea. Wakati huo Fela anamwomba bibie aweze kumsamehe, aliweza kusikiliza maneno ya watu wengine na pia anataka waweze kuendelea kudeti. Hii ni baada ya kugundua kwamba ile barua ilikuwa na maneno ambayo yalikuwa yamepangwa tu na Bioe na yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kufitinisha penzi lao. Basi hatimaye hawa wawili wakaingia tena kwenye penzi rasmi, likapigwa kumbato la kituristi pale, ndio wameshasameheana hivyo. Wakati huo Bambo roho inamuuma, lakini hana cha kufanya kwa sababu sio wakati wake tena, alikwisha kupata nafasi akaichezea. Na hapo basi tunakuwa tumefikia mwisho wa sehemu hii ya pili, na kama utakuwa umeipenda hii hapa story, basi unaweza kulike, kushare na kusubscribe. Mimi hapa ni yule yule Chris Mwana W, ninakupenda sana hata kama kuna anayekupenda katika hii dunia. Ushauri ni ule ule, usikate tamaa katika kile ambacho unakifanya. Endelea kuweka juhudi zako, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki. Na wewe pia ipo siku moja utafika kule ambako unatamani kufika. Baki salama, tukutane siku nyingine, muda na wakati kama huu. Bye.